Kuna mahali wanasema hawakutaki. Wakati umekata tamaa, Mungu atakunyakua, anakupeleka mahali pengine, wanashangaa. Na wakati mwingine lazima wapate approval ya kwako ili wasogee kwenye hatua nyingine. Ndio principle ya Mungu anavyofanya. Cha msingi, mpe Mungu nafasi atawale, na uamini pasipo shaka atakuinua kwenye nafasi ya ajabu kwenye maisha yako. Kuna wakati kwenye maisha kuna watu watakusudia kukudhuru, lakini Mungu amewatumia kukuondoa, kukupeleka mahali ambapo ni bora zaidi kuliko palipo pa mwanzo. Cha msingi unatakiwa kumtazama. Na ndio maana lolote linalokukuta kwenye maisha yako, usiishie kulalamika, usianze kulia. Nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, ninakushukuru. Unataka kusema na mimi nini? Wakati mwingine Mungu ana lugha ngumu sana kwenye maisha yetu. Jifunze kuelewa hii lugha ya Mungu. Na miongoni mwa vitu vinavyoleta baraka ni kusamehe. Unapoachilia, unampa nafasi Mungu ya kuinvest zaidi kwako, atakuinulia vitu vitakavyokusaidia kusogea kwenye hatua nyingine.